Wewe unapigiwa simu na mama anahitaji maombi, background music, wajua ngoma ni ipi inayoimba? Unakataa kuwa demu yangu, naenda kwa mrogi na koroga unakufa. Na huku mama amekazana, halo mtumishi wa Mungu, taka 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 taka, pasta, mapepo zinakufuata. Wewe unacheza wewe. Utamconvince vipi huyo mama kwamba hauko club? Utamconvince vipi huyo mama kwamba wewe hujajikoroga, hauko kidunia? Tena kama ambaye yani ni kama ambaye ni mazoea, kesho tena akikupigia anasikia nyimbo nyingine. Oh baby you dey make me sing. Mama watu anakupigia, mtumishi wa Mungu, kwa naomba uniombee, nauma na macho. Oh baby you dey make me sing, singing every day. Yani vile nyimbo za kidunia nimesahau kidogo. Haleluya. Lakini nikawa namwambia Mungu, Yesu nakupenda sana, naomba unitoe hapa. Ha, Yesu naomba unitoe hapa, nisaidie tu. Yaani Mungu, nimeishiwa mpaka uwezo, nimeishiwa mpaka nimefikiria mpaka nimechoka akili yangu, nitoe hapa Bwana, nisaidie tu. Nisikize na unisikize kwa makini. Mtumishi yoyote wa Mungu, nasema hivi, mtumishi yoyote wa Mungu ambaye ameinuliwa na Mungu katika roho na kweli, changamoto huwa ziko pale mwanzo katika ukuaji, katika yeye kujitambua, lakini anapoanza kugrow huwa Mungu anampea mabawa na anaanza kumletea birds of the same feathers, watu watakaosimama na yeye. Saa ingine huwa nakaa naona M-Pesa imeingia, nikiwa hata live nasema, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. I say, sio kwamba ati huwa Mungu ameruhusu. Unajua hata wewe utoe ni Mungu amekuamrisha, haujatoa kwa nguvu zako.